Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni jijini Arusha na nawapitisha katika sekta ya michezo ambapo tunaambiwa kwamba maboresho ya miundombinu vikiwemo viwanja vya michezo ya gofu yanayoendelea yameanza kuvutia makundi mbalimbali ya vijana kushiriki kucheza mchezo huu. Hebu tuwasikilize wadau wa mchezo huu wanazungumziaje.
Kwa majina naitwa Prudence Kamgisha Kaijage. Mimi ni captain wa Arusha Gymkhana Golf Club. Hali ya golf kwa ujumla ni nzuri, mwamko ni mzuri, japo tungependa tuongeze idadi ya wachezaji, lakini kwa sasa hivi hali ya maendeleo na mwamko kuhusu golf ni nzuri, na ushahidi mojawapo ni tumetoka kumaliza mashindano ya Arusha Open Tournament ambayo tunayaandaa kwa niaba ya TGU au Tanzania Golf Union, na tumepata washiriki zaidi ya 117, ambayo ni ishara nzuri sana kwa mwamko wa golf hapa Arusha na nchini.
Okay, sasa hivi mwanzoni kulikuwa kuna shida ya vijana kuto kupenda kushiriki golf, hali ikoje mpaka sasa?
Inazidi kuimarika na klabu nyingi zimeandaa okay. Klabu nyingi zimeandaa mipango mbalimbali ikiwemo sisi hapa kwa udhamini wa kampuni ya Benson tumeanzisha mafunzo ya vijana kati ya miaka 5 na 14 huwa wanapata mafunzo ya bure hapa klabuni kwetu, na tunategemea ndani ya miaka miwili mitatu tutapata labda vijana wengine kama 50 ambao wataweza kuwa wanashiriki mara kwa mara kwenye mashindano yetu ya golf.
Nini ushauri wako?
Ushauri wangu ni wazazi wahimize vijana wacheze golf kama mchezo mmoja wapo, sio mpira peke yake. Kuna michezo aina mbalimbali na hii pia ni fursa ya kuendeleza vipaji vyao.
Ni mashindano ambayo tungefurahi sana kama tungeweza pia kuyahusianisha na shughuli za utalii kwenye jiji letu, lakini tunaweza tukatumia michezo kama hii aina ya golf au michezo mingine ya kushindana kukimbia kama marathon, ili kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja katika nchi yetu sio wanakuja tu pengine kwenda kuangalia wanyama Ngorongoro au kuangalia wanyama kule Manyara au wanakwenda kupanda pengine mlima Kilimanjaro, lakini wanaweza kaja pia maalum kwa ajili ya kushiriki mashindano haya ya golf. Na wanapokuja katika nchi yetu ya Tanzania au katika jiji letu la Arusha, sisi tutakuwa wanufaika wakubwa, kwa sababu kwanza watalala kwenye hoteli zetu, kwa hiyo tutaongeza pia uchumi katika eneo letu, lakini pia watavutiwa kwenda kutembelea kuangalia wanyama na kupanda mlima. Kwa hiyo patakuwa na multiplier effect kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutaendeleza jitihada hizi kwa kushirikiana na wenzetu wa Tanzania Golf Union kwa maana ya TGU, lakini nimefurahi pia kuona kuna washiriki kutoka kwenye nchi mbalimbali. Tumeona kuna wenzetu wametoka Kenya hapa, niliambiwa wengine wametoka Uganda, lakini pia na maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini asingewezekana yote haya bila kuwepo kwa ufadhili wa wenzetu wa Reliance. Lakini la mwisho, Gymkhana Club ni klabu ya kipekee sana. Ni klabu ambayo haina ubaguzi. Inamruhusu mtu yoyote ambaye yuko tayari kuwa mwanachama kuja kujiunga kwenye klabu hii ili aweze kushiriki kwenye mazoezi mbalimbali kutokana na aina ya mchezo anaoupenda. Kama mtu anapenda kucheza golf, kama anapenda kucheza tennis, kama anapenda kuogelea au aina yoyote ya mchezo ambao unapatikana hapa.
Mimi naitwa Engineer Enoch Magire, ni katibu wa mashindano wa chama cha Golf Tanzania. Leo tuko kwenye klabu hii ya Arusha Gymkhana kwa ajili ya shindano kubwa la Arusha Open. Shindano hili ni shindano liko chini ya chama cha Golf Tanzania, likifanyika kwa pamoja na tukishirikiana na klabu ya Gymkhana. Tumealika wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wachezaji kutoka ndani ya nchi kwenye vilabu vyote na tuna wachezaji kutoka nchi jirani ambao wamekuja kucheza mashindano haya. Watu wamekuja kwa wingi sana. Mashindano haya yameshirikisha wachezaji 116. Katika hao wachezaji 116 tuna wachezaji 26 ambao ni watoto wadogo.
Ambayo ni kitu cha kujivunia kwa sababu mchezo huu sio wa wazee kama sisi, ni mchezo ambao unatakiwa uchezwe na vijana wadogo kwa ajili ya baadaye waje wacheze kwenye timu za taifa. Kulikuwa na dhana kwamba mchezo huu unachezwa na watu ambao wamesha staafu, wana nafasi yao katika jamii. Sasa hiyo dhana sisi tumejaribu kama TGU kuiondoa kwa kuruhusu kwanza vijana wote Tanzania bila kubaguliwa, kwamba waingie maeneo ya viwanja wafundishwe bure na waweze kucheza mchezo huu, na tumeona matunda yake especially kwenye timu kama Rugaro. Kuna vijana sasa hivi zaidi ya 70 wanajifunza mchezo pale wa golf, na tumeanza kuwa na wachezaji wakubwa kutokana na timu hizi za vijana wadogo. Sasa hivi tuna mchezaji yuko kwenye timu ya taifa ambaye amefundishwa kutoka kwa vijana hao wadogo. Na hapa Arusha Gymkhana ni moja ya klabu zenye vijana wenye vipaji vya hali ya juu. Sasa hivi tuna vijana zaidi ya watatu hapa ambao wanaqualify kucheza kwenye timu ya taifa.
Nini ushauri wako kama mdau wa michezo?
Ushauri, tunajaribu kushauriana na wadau mbalimbali kuongeza viwanja vya gofu kwa sababu viwanja bado ni vichache sana, na tunategemea kupata viwanja vingine vichache labda kwa miaka miwili ijayo. Viwanja vikiongezeka, tutazidi kuongeza idadi ya wachezaji wa mchezo wa gofu. Na tunaomba sasa hivi tuna program ya kujaribu kuangalia namna ya kupeleka timu mbalimbali maeneo ambapo hakuna viwanja vya gofu. At least waanze kufundishia watoto wadogo kwenye viwanja hata vya mpira wa miguu, alafu baadaye tutaweza kuwachukua wale watoto tuwafundishe sasa kwenye viwanja halisia. Kwa namna hiyo tunaweza tukaukuza mchezo wa gofu haraka.
Maboresho hayo yanayoendelea pia yamevutia baadhi ya wadhamini ambao nao wanaelezea ni kitu gani ambacho wanakiona mbele kuhusiana na mchezo huu wa golf.
Kwa jina naitwa Joyce Bendera, ni mkuu wa idara ya masoko katika kampuni ya bima ya Reliance. Dhumuni la kushiriki katika mashindano haya au kudhamini mashindano haya, kikubwa ni kuinua vipaji vya Watanzania, na mashindano haya tumeweza kuyadhamini kwa takribani miaka 4 sasa, na tumeweza kuona jinsi gani idadi inavyozidi kuongezeka kila siku, kwa sababu tukiangalia mwaka jana takribani walioshiriki wachezaji walikuwa ni 104, na mwaka huu tumeona jinsi gani michezo hii imeweza kuhamasika zaidi na hata jumuiya imeweza kushiriki kwa uzuri zaidi. Tuna watu takribani 116, na lengo kubwa ni pia kuinua vipaji, na tumeona vipaji vya watoto vikizidi kuongezeka kutoka idadi ya awali iliyokuwepo mwaka jana na mwaka huu kuweza kuwa na idadi ya watoto takriban 24 na wanawake 13, lakini namba iliyo kubwa zaidi ni idadi ya wanaume. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha sana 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 wazazi kuweza kuwasii na kuwainua vijana wao waweze kuwa kushiriki michezo hii ya golf ili tuweze kuwa na vipaji zaidi kama taifa na kama nchi kiujumla, ili tuweze kufika mbele zaidi. Michezo yote ina faida kwa sababu tunajenga kwanza afya. Tunapojihusisha kwenye michezo tunajenga afya na pia tunaitangaza nchi katika nyanja ya kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunaposema kwamba faida ya mchezo huu ni kuweza kuinua watoto waweze kufika katika ngazi ya kitaifa na hatimaye kimataifa na kuweza kupeperusha bendera ya nchi.
Mimi naitwa Rafael Urasa, ni meneja wa tawi la Arusha. Sisi kama kampuni ya bima ya Reliance, kwa mwaka huu unaona ushiriki umekuwa ni mkubwa zaidi na wachezaji wamekuwa ni wengi ukitofautisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tukiwa kama wadau tutaendelea kudhamini mashindano haya ili kuongeza chachu katika mchezo huu wa golf, na pia nahamasisha vijana waweze kujiunga na mchezo huu, maana ni mchezo mzuri, ili waweze kuinua katika viwango vingine vya kimataifa na sio kwa kuishi hapa Arusha tu.
Majina naitwa Recho Mushi. Mashindano nimeyaona ni mazuri. Nimetokea klabu ya Kilimanjaro Golf Estate and Development. Nimekuja kushiriki haya mashindano. Yes, jana ilikuwa ni tofauti na leo. Jana nilicheza vibaya, lakini leo nimejitahidi, nimecheza vizuri. Mashindano mengine nimejipanga vizuri, vizuri zaidi ya haya yaliyopita.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni mwanaspoti wako Asraji Mvungi wa ITV.